Bango la msanii Harmonize lazua gumzo mtandaoni tena, na hii ni baada ya kuposti picha yake na kuandika yuko single, ikiwa ni kipindi kimepita toka pale ambapo aliposti bango la kuhusu yeye pamoja na Kajala. Katika msimu huu wa Valentine tumezoea kuona watu wakifanya mambo mbalimbali kufurahisha wale wapendao, ikiwemo kuwapa zawadi, surprise na mambo mengine. Lakini msimu huu wa Valentine umekuwa tofauti kwa msanii star wa Bongo Flava Harmonize ambaye ameutumia kutangaza rasmi kwamba yuko single baada ya kuachana na Kajala. Kupitia Instagram akaunti yake, Harmonize ameweka wazi kuwa yuko single tena, licha ya kwamba wapo wasichana wengi wazuri wanaotamani kuwa naye, lakini kwa sasa ameona abaki kuwa single kwanza. Usingo wa Harmonize haujaishia tu Instagram, lakini umehamishiwa kwenye mabango, na sasa ukikatiza huko mitaani basi utakutana na bango lenye picha ya Harmonize likiwa limeandikwa single again. Utakumbuka mwaka jana Harmonize aliwahi kuweka bango akiwa na Kajala maeneo ya Kinondoni ikiwa limeandikwa Lovers, na baadaye Harmonize akikiri kwamba alitumia milioni 12 kama gharama ya bango hilo ili kuonesha ni jinsi gani anampenda Kajala. Ukiachana tu na bango hilo, kwenye bango hili Harmonize alitangulia kuposti kwenye posti za mwanzoni akionyesha namna ambavyo yupo single, lakini pia anakumbuka namna akaunti yake iliwahi kuwa haina hata senti 5 kwa ajili ya kumfanyia furaha mpenzi wake, na alipofika muda wa kuachwa aliachwa kama upepo. Harmonize amejipa slogan ya kusema ya kwamba stay single, stay rich and stay sex. Kwenye posti nyingine yenye ambazo Harmonize aliendelea kuposti, alikuwa akiposti picha ya hela ama video zikionyesha fedha, na akiamini ya kwamba hela inaweza kubaki na isikuache wewe peke yako, lakini mapenzi ama mwanamke anaweza kakuacha ukabaki wewe mwenyewe, huku Harmonize akiwatambulisha wasichana pamoja na wanawake kwamba yuko single. Hili bango limekuwa gumzo. Endelea kukaa na sisi kwa ajili ya taarifa zaidi pamoja na mengine mbalimbali kuhusiana na bango hili na vitu vingine. Hii ni Ayo TV ENT.